Hawa watu wapo tayari muda wote Zura.
Mm.
Yaani ukifika eneo lao la kazi pale kwenye makao yao makuu pale, wapo tayari muda wote.
Mhm. Mm.
Yaani ukifika, tuna maana lolote litakalotokea ni kuwasha gari tuondoke.
Mm. Ndio.
Sio kuna ile limetoka ngoja tulipigie simu likija ndo, yani kuna hiyo unajua, kuna ile ngoja tuweke oda.
Mm. Mambo yanakuwa mengi eh? Eh.
Lakini hawa watu wapo kamili kamili.
Sasa
Wapo tayari tayari.
Hongera zao.
Hongera zao.
Hongereni sana, karibu sana Inspector.
Asante sana ndugu mwandishi ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwa majina kama ulivyonitambulisha, naitwa Inspector Deogratias Peter Inanu, ni afisa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma.
Mm. Mhm.
Tunashukuru kwanza kipekee kwa hii nafasi tuliyoipata katika redio yenu ya CFM kwa ajili ya kuja kuweza kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, especially katika kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye shamla shamla za sikukuu za kufunga mwaka.
Mhm. Sawa sawa. Mm.
Lakini sisi tunakuja na machache au ambayo inabidi sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuje kuwapa elimu hii wananchi wetu wa mkoa wa Dodoma.
Sawa sawa.
Cha kwanza kabisa tutakuwa na operation maalum ya ukaguzi wa mabwawa ya kuogelea.
Mm.
Tunasema kwa kitaalamu tunaita swimming pool, au labda tunasema kwa lugha nyingine labda maeneo ambayo sio rasmi tunaita makorongo.
Mm.
Kwa nini tunasema makorongo? Lakini haya ni makorongo vile vile ambayo watu katika nature maeneo yetu ya Dodoma wanatumia kwa ajili ya kuweza kuogelea. Na makorongo haya mengi husababishwa aidha wakandarasi wetu walikuwa wanachukua madini ujenzi ya mchanga au madini yale ya mawe kwa ajili ya kuweza kujengea na project mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo yale makorongo sasa katika kipindi hichi cha mvua yametengeneza maji ambayo yameweza kutuama. Kwa hiyo wananchi wengi wakazi wa Dodoma wanatumia kama ni sehemu ya kwenda kurefresh au recreation area. Kwa wasiposhindwa kwenda kuogelea kwenye mabwawa maalum ya kuogelea au swimming pool, kwa sababu mabwawa ya kuogelea maalum au swimming pool zina viingilio.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine haya makorongo ni sehemu ya bure. Sasa sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutokana na hii taharuki ambayo imetokea ndani ya wiki hizi tatu, kwamba hii trendi imetoa taharuki, watu wengi sana vimetokea vifo au kesi mbalimbali, watu wamekufa kwa design hizo, ambavyo aidha wanaenda kuogelea kwenye mabwawa rasmi ya kuogelea au yawe makorongo ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kuchukua madini ujenzi ya mchanga au mawe hayo kwa ajili ya kujengea katika project mbalimbali zinavyoendelea Dodoma.
Mm. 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 Mhm.
Lakini cha kushangaza au cha kushtua, shule kama sasa hivi shule zimefungwa.
Watoto wapo nani?
Watoto wetu wako majumbani, wako likizo. Unaweza ukaimagine ndugu mwandishi wa habari kwamba tangia tarehe 6 mpaka tunasema kesi ya jana tarehe 6 jana mpaka tarehe 29 tumepata kesi za vifo 5.
Mm.
Hivi vifo vyote vimetokana na kesi hizi za uogeleaji, aidha kwenye mabwawa maalumu au mabwawa yasiyokuwa maalum.
Ya, hiyo ni kwa samani, Inspector, hiyo ni kwa watoto tu ama ni watu wazima pia?
Mathalani katika, narudi tena niongezee kidogo, katika hizi kesi 5 ambazo zimetokea, kesi 4 ni za watoto.
Mm.
Ila kesi moja ya jana ambayo ilitokea wilaya ya Chamwino, eneo moja linaitwa Mvumi Makulu.
Mm. Mm. Mhm.
Na alikuwa kuna Mmasai alifahamika kwa jina Ng'ang'aiti Lonyoli. Huyu anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 22 mpaka 23.
Mhm.
Naye alikuwa anaenda anafanya tu ni mfanyabiashara.
Okay.
Baada ya kumaliza gulio anaenda kuogelea kwenye hilo dimbwi la maji, lakini bahati mbaya hatuko naye tena. Kwa ametangulia mbele za haki. Kwa lakini hizi kesi 4 zote zilizokuwepo ni za watoto wa shule za msingi. Kasoro hiyo moja ambayo ilitokea ni mtoto wa shule ya sekondari ambaye alikuwa anaenda shule ya sekondari ya Miuji.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kesi ya tarehe 25 kuna mtu alikuwa na miaka 14 alipoteza maisha. Tarehe 19 mwezi wa 12 kuna mtoto alifahamika kwa Joshua Makumbo mwenye umri wa miaka 10, alikuwa anasoma shule ya msingi Chidachi, naye alipotea pale kwenye bwawa, alifariki kwenye bwawa la tunasema la Mturuki, maeneo ya Muungano kule unaenda. Lakini tarehe 10 mwezi wa 12 napo kuna mtoto alikuwa anaitwa Charles Musa mwenye miaka 11, maeneo ya Mtumba kule, alikuwa anasoma darasa la 3 shule ya msingi ya Mtumba. Lakini tarehe 8 mwezi wa 12 na kuna mtoto alikuwa anafahamika kwa jina Stariki Abdalla mwenye miaka 12 alipoteza maisha katika kata ya Nkuhungu maeneo ya Muungano. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuja kuona ndugu mwandishi kwamba katika kesi zote 5 hizi ambazo watu wamepoteza maisha kutokana na shughuli hizi za uogeleaji au walikuwa wanafanya hilo zoezi la uogeleaji katika hayo maeneo, aidha maeneo rasmi au ambayo maeneo yasiyokuwa rasmi.
Mm. Sio rasmi.
Maanake sio rasmi nimesema ni makorongo.
Mm.
Haya rasmi maanake ndo swimming pool hizo.
Yes.
Kwa hiyo unakuja kuona katika kesi 5 ambazo zimetokea ndani ya wiki 3 zimeshtua sana, lakini kesi 4 ni za watoto wa shule za msingi.
Mm.
Kwa hiyo rai yetu ni nini sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kipindi hichi ambacho tunaelekea sikukuu hizi za kufunga mwaka? Tunawaomba au tunaomba wazazi au walezi waweze kuangalia watoto wao. Sawa, hata kama mtoto anajua kuogelea, ni vizuri wewe kama mzazi au mlezi uweze kuwa naye karibu huyo mtoto.
Ndio.
La hasha. Lakini hata wale wamiliki wa haya mabwawa maalum ya kuogelea, hizi swimming pool, tunatoa maelekezo sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tutapita kuzikagua hizo swimming pool zote, manake uzuri tunazifahamu. Moja ya majukumu yetu ya kila siku ya msingi ni kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari, na kuweza kuandika ripoti na kuweza kuwashauri wateja wetu ambao tunasema wamiliki wa hizo swimming pool. Kwa hiyo tunaomba sana katika kipindi hichi cha sikukuu wawe na watu maalum in case kwamba linapotokea shida yoyote, kwa kuna swimmer basi pale au diver, kwamba tatizo limetokea aweze kurescue ile situation, aweze kuisaidia kwa haraka. Lakini wasisite kuwasiliana na ofisi ya kamanda, ya afande kamanda wa mkoa, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Manake hizi kazi bila sisi kushirikiana inaleta taharuki, itakuja kuleta shida. Na uzuri sisi upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuna kikosi maalum ya vijana waogeleaji, wabobezi. Yaani wao wakilala wakiamka ni maji, wakilala wakiamka wanafikiria maji. Kwa hiyo mimi naomba niwatoe hofu, tuna timu nzuri sana ya waogeleaji, madaiva wako wazuri, tena vijana wadogo ambao wanaweza wakapiga kazi, wako energy vizuri kwa muda wote tu, maanake tunaomba wamiliki wa hizi swimming pool, katika shamla shamla hizi za mwaka mpya tushirikiane na ofisi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ofisi ya kamanda wa mkoa afande wetu iko wazi RFO. Kwa hiyo wasisite kutushirikisha aidha kwa barua au kwa nambari za simu ambazo zinapatikana.
Okay.
Ndio.
Sawa, kabla hujaenda kutaja hizo nambari za simu ambazo zinapatikana, mmesema kwamba mnafanya ukaguzi kabla ya kuelekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Na tunajua watu wanataka kutoka, kwenye kutoka ndo kama huko watu wanataka kuogelea, watu wanataka kufanya mambo mengi sana.
Yes.
Sasa mnapoenda kukagua, kipi ambacho huwa ni muhimu sana nyinyi ambacho mnakitazama, licha ya kusema kwamba nyinyi mnao pia vijana ambao wana uwezo wa kuogelea, tukiachana na hivyo kama ambavyo labda wao watakuwa hawana watu wa uokozi, ni kipi kingine ambacho mnakitazama?
Okay, pale kuna vitu mbalimbali. Kwanza tunaangalia kile kina. Tuseme maeneo maalum swimming pool, tunaangalia kile kina. Hichi kina maanake kuna kina, haya maeneo maalum ya kuogelea swimming pool yanatengwa vile vina. Kuna vina ambavyo watoto inabidi waoge eneo lao, kuna vina vingine vya watu wazima. Kwa hiyo lazima tuangalie vile vina, vile vina vimetenganishwa. Sasa unakuta baadhi ya ma swimming pool, yani mtoto anaingia hapo hapo, mtu mzima anaingia hapo hapo.
Okay.
Kwanza ni pumzi tofauti, kwamba mtu mzima anavyohimili maji tofauti na mtoto mdogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuangalie ile depth yake ikoje.
Sawa sawa.
Umeona kile kina. Kwa hiyo lazima tunaangalia vitu kama hivyo. Lakini hata kama nilivyosema, tutamshauri huyo mmiliki awe na mtu mtaalamu kwamba in case linatokea jambo lolote basi aweze kusaidia kwa haraka ili madhara siwe makubwa. Lakini hata kama ana ofisi ya Jeshi la Zimamoto, ofisi ya kamanda iko wazi. Ndio maana moja ya majukumu yetu ya msingi kufanya kuzima moto na kufanya maokozi. Maokozi aidha ya nchi kavu au maokozi ya majini. Hiyo yote ndio majukumu yetu ya msingi unapozungumza kuhusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuweza kushirikiana nao kwa wakati wote na kwa muda wote. Kwa hiyo ndio maana leo tumekuja tutoe rai hii kwa wao wamiliki ili tusije tukaleta kadhia au taharuki kubwa katika mkoa wetu wa makao makuu. Lakini la pili ambalo tumekuja ili tuweze kutoa maelekezo haya, la pili kabisa, tunajua kipindi hichi cha kufunga mwaka watu wengi wanakuwa na furaha ambayo haina kifani. Watu wanapenda sana, kuna hii tabia ambayo sio nzuri, uchomaji wa matairi.
Yes.
Si ndio? Mtu unakuta anachoma matairi kwa sababu ya furaha, yani saa 6:01 ikishafika, utasikia mtu anaanza kuchoma matairi.
Ndio. Baruti zile.
Lakini mbaya zaidi unakuta mtu anachoma matairi barabarani, mwisho wa siku unaenda kuharibu miundombinu ya barabara. Kumbuka hizo barabara zinajengwa kwa thamani sana.
Sawa sawa.
Lakini ukitolea mbali kuharibu miundombinu ya barabara, unaweza ukachoma wewe matairi, bahati mbaya ule moto ukasafiri ukaenda either ukaleta ukasababisha either kwenye nyumba za makazi ya watu au nyumba za biashara zikapata shida zikaungua.
Kabisa.
Lakini kwa sababu yako wewe ya furaha yako binafsi, ukaamua mwenye binafsi kuchoma matairi ambayo kwanza ana nature ya hydrocarbon, maana ni hatari, unayachoma yale matairi. Kwanza unaenda kuharibu miundombinu ya barabara, la pili unaharibu miundombinu ya makazi, aidha yawe ya biashara au makazi ya watu. Kwa hiyo bana, sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatoa maelekezo haya, ni marufuku Ni marufuku, tunatoa katizo hili, ni marufuku kwa mtu yeyote kuchoma matairi. Kama una furaha zako, kuna vitu vingi sana, unamshukuru Mungu, si umeuona mwaka, nenda kanisani, nenda msikitini, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukupa uzima na afya iliyokuwa njema, kuliko kufanya kitu ambacho kinaharibu amani, kinaleta taharuki, kinaleta sintofahamu.
Kabisa. Nenda kanisani, msikitini.
Kwa hiyo hilo tunalikemea,
Kabla hujaendelea, umesema mnatoa tahadhari na ni marufuku katazo hili kwa wale wanaochoma matairi.
ni marufuku.
Vipi kwa wale ambao huwa wana hizi ni baruti zile?
Baruti.
Hizo vipi?
Baruti.
Nashukuru ndugu mwandishi wa habari, nakuja hapo maanake nilikuwa nimepangilia vitu. Pointi ya tatu nakuja.
Maana wasije wakawa hapo saizi wanafurahia. Oh ya, tunapiga.
Nakuja. Asante sana ndugu mwandishi wa habari. La tatu ni kesi ya baruti, upigaji wa baruti. Tunasema kwa kitaalamu fireworks. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kupiga baruti bila kuwa na kibali kutoka ofisi ya kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Kwa kama unataka kupiga baruti, manake ni vizuri unatoa notification au unatoa taarifa au unaandika barua kwa ofisi ya kamanda, afande kamanda mkoa, then unamuomba kwamba okay, mimi nakaa mtaa Majengo, nitakuwa labda na shughuli fulani ya jumuiya, si ndio? Tunaomba sisi jumuiya yetu siku hiyo saa 6:01 tutapiga baruti.
Okay.
Lengo ni nini? Lengo ni nini ndugu mwandishi wa habari? Kwanza tunapunguza ile taharuki. Watu wana mapresha, watu wana ugonjwa, unapiga ile mabaruti, kwa maana unatoa mshtuko, pengine unaweza ukapelekea watu wakapata majeraha au wakafa.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kitendo cha sisi kutupa taarifa, tunakuwa tunaelewa kabisa, okay, mtaa Muungano, mtaa fulani kutakuwa na shughuli fulani. Kwa sisi upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, especially wenzetu wa polisi, maanake tunakuwa na zile mawasiliano.
Okay.
Hawa watu wameleta barua, wameomba kibali cha baruti, basi tunashirikiana. Lengo kuu ni kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika siku hiyo.
Okay.
Sasa hapo hapo kamanda, kwenye swala zima la baruti, hiki kibali kinakuwaje?
Ndio. Ndio.
Yaani kwamba lazima kuwe na shughuli maalum, ama mimi bwana, hii mwaka mpya ikifika saa 6 nitakaa barazani kwangu nitapiga baruti 3 4 hivi. Hiki kibali kinatolewa kwa staili hiyo ama lazima niwe na shughuli?
Hapana, sio lazima uwe na shughuli. Si unaomba bana, aidha binafsi au labda ni la jumuiya, mna shughuli ya kijumuiya au shughuli yako binafsi, basi unatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwemo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji au na wenzetu upande wa pili wa polisi, mnawashirikisha. Lakini la nne ambalo ningependa na lenyewe kusisitiza kwa wamiliki wa kumbi za starehe.
Mhm.
Hapa napenda nisisitize kwa wenzetu wamiliki wa kumbi za starehe.
Okay.
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, watu wengi sana siku hiyo wanapenda kufanya refreshment.
Mm.
Aidha atoke na familia yake, atoke na mpenzi wake, atoke na mchepuko, atoke na mke wake, kwenda kuenjoy.
Mhm.
Kweli ndo maisha yako hivyo.
Ndio.
Wala tusifiche. Kwa hiyo sasa hawa wamiliki wa kumbi za starehe, na tunatoa nao msisitizo au tunatoa angalizo.
Mm.
Ni vizuri sana wamiliki wa kumbi za starehe kuangalia load capacity ya ukumbi wako.
Mhm.
Tunaomba usijaze ukumbi wako kutokana na unazidi ule uwezo wako.
Tamaa ya pesa.
Kwa mfano umejenga ukumbi wako. Ukumbi wangu mimi unachukua watu 200.
Mm.
Lakini kwa sababu ni siku hiyo ni sherehe, sikukuu za mwaka mpya, na unaona tunasema vichwa leo vingi sana.
Sikukuu.
Kwa hiyo baada ya kuingiza watu 200 unaenda kuingiza watu 1000.
Mm.
Hapo likitokea jambo lolote, kwanza hata swala la kufanya uokozi hapo ni shida. Kwa sababu kwanza hata hivyo ndani watu wanaweza kusuffocate.
Sasa.
Kwa kama leo hii ukumbi wako unaweza kuengage watu 200, umeweka watu 1000, wale watu watasuffocate, watashindwa kupumua.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanaweza wakazilai pale wakafa, ukaleta taharuki. Na hii napenda nitoe reference au nirudie huko nyuma, wenzetu mkoa jirani Tabora hapo.
Mm. Mm.
Ishatokea kama miaka nyuma mitatu, minne, mitano, kama mitano.
Mm.
Ikatokea hivyo kwenye disco toto. Tena ile ilikuwa mchana, disco toto kwa watoto.
Mm.
Yule jamaa akapata tamaa akaingiza watoto wengi, mwishoni wale watoto kuna watu walikufa.
Yes.
Wamekosa pumzi.
Kwa hiyo niwaombe sana, kwa sababu kama nilivyosema, watoto wetu sasa hivi au vijana wetu wako likizo.
Mm.
Kwa hiyo hizi kwenye kumbi za starehe watataka tu baba au mama leo nipeleke kwenye disco toto. Kwa hiyo sasa disco toto pale mnajaza watoto kupindukia. Kwa hiyo niombe wamiliki wa hizi kumbi kuzingatia load capacity. Ukumbi wako unaingiza watu 100, jaza watu 100. Usilete tamaa za pesa, mwisho wa siku ukaleta kadhia, aidha watu wakapoteza maisha au ukasababisha ulemavu kwa watu. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapenda kutoa angalizo hilo kwa wamiliki.
Mm.
Lakini jingine ambalo napenda nisisitize, Hizi ajali za barabarani.
Okay.
Ajali za barabarani. Mwingine anasema sasa jeshi la zimamoto na uokoaji tunaingiaje?
Mhm. Mm.
Ndio maana nikasema sisi tuna majukumu mawili.
Aha.
Majukumu mawili, uzimaji moto na uokoaji.
Mm.
Uokoaji tunafanya maokozi ya nchi kavu na maokozi ya majini.
Ya majini.
Tunapozungumza nchi kavu, unakuta sehemu ajali imetokea, watu wamebanwa, si ndio?
Yes.
Watu wamebanwa, wanabidi watoke, labda lori na babasi yamegongana au labda lori na gari ndogo zimegongana.
Mm. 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 Mm.
Sisi tuna vifaa maalumu vya kuweza kuwatoa wale watu bila kuweza kupata madhara makubwa zaidi.
Oh.
Sisi kwetu sisi upande wa jeshi la zimamoto tuna vifaa maalumu.
Sawa sawa. Kuna kumbe vipo kabisa vifaa maalum.
Expander cutter vipo mbalimbali, kuna expander cutter tunatumia na tuna ujuzi na wabobezi wapo, ambazo tunaweza tukawatenganisha wale watu wasije wakapata labda internal bleeding, wasije wakapata damu zikatoka sana au wakapoteza maisha, kwa sababu tuna utaalamu huo.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa niwaombe, kiukweli na wenyewe hili jambo linasikitisha, lina ukakasi. Kama mkiona katika hata vyombo vya habari ndani ya siku 10, 12, kila tukilala tukiamka ajali ni kubwa.
Yes. Ajali sana.
Na ajali sio ya mtu mmoja, massive, watu 10 wanapoteza maisha, 15, 20.
Mm. Mm.
Lakini sisi tunapenda tukemee au tuwaombe wamiliki wa vyombo vya usafiri, wamiliki wa vyombo vya usafiri au waendeshaji wa vyombo vya usafiri, hivi vyombo vya moto, kuwa makini sana.
Sawa. Mm.
Cha kwanza, kuacha kuendesha gari kwa spidi, kuacha kuendesha gari kwa spidi, lakini hata kuepuka kuovertake sehemu zenye kona kali.
Mm.
Unaepuka kuovertake sehemu zenye kona kali. Kama huna clear chance, achana nayo. Kwa nini una overtake sehemu utafika?
Utafika tu.
Lakini hata la mwisho, kutumia kilevi.
Mm.
Unakuta sasa ndo siku hiyo bana mzee au mama ameamua kujiachia, amepiga vitu vyake, amelewa, afu bado anataka kuendesha chombo cha moto.
Yeah.
Hii ni hatari sana.
Mm.
Kwanza jali afya yako, jijali wewe mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku wewe mwenyewe unaweza kupoteza maisha na wale abiria au wale familia yako uliowabeba. Kwa hiyo kama gari la biashara, maana kinazungumzia abiria, unaweza ukatengeneza hiyo taharuki, watu wakapoteza maisha, kama sio kupoteza maisha au kusababishia ulemavu ambao hauna tija kwa sababu ya uzembe wako, aidha umelewa au umeendesha gari kwa spidi au umeovertake kwenye kona kali.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo tunaomba tutoe sana rai kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, especially ni mkoa wetu wa makao makuu ya nchi.
Mm.
Sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatoa rai sana katika hivyo vitu ambavyo nimezungumza, ni maelekezo yetu, tunaomba tuzizingatie kwa sababu ili huu mwaka tuweze kuusherehekea kwa amani. Tumshukuru Mungu kwa mpaka leo hii tumefika, maana kwa kudra zake. Kwa hata tunapoingia kwenye mwaka mpya tuanze mwaka vizuri.
Kabisa.
Lakini kingine ambacho ndugu mwandishi wa habari umeniuliza jambo moja la msingi na lazima niliseme. Sasa hawa jeshi la zimamoto na uokoaji na wapataje?
Mhm.
Kwa sababu moja majukumu yetu ni kutoa huduma.
Ndio.
Sisi kazi zetu ni kutoa huduma kwa wananchi. Je, wanatupataje? Sisi tuna nambari yetu ya dharura, hiyo nambari ni bure ambayo unatupigia muda wowote na wakati wowote. Namba yenyewe ni 114.
Mm.
114.
Mm.
114. Nambari hii ni bure, unaipiga muda wote, haihitaji uwe una vocha. Unajitambulisha, mimi labda ni Juma Abdalla, nakaa mtaa fulani, naona hapa kuna nyumba inaungua, si ndio?
Ndio.
Tunaomba msaada.
Sasa.
Unajitambulisha vizuri, lakini au aidha mimi naitwa Asha Saidi, nakaa mtaa wa Majengo bana, hapa kwenye kisima kuna mtoto ametumbukia, au kwenye bwawa fulani kuna mtoto ametumbukia, au ametupwa kwenye shimo hadi la choo.
Mm. Mm.
Makote tunafanya ndo maokozi hayo.
Yes, yes.
Kwa hiyo sisi tutafika, tutatoa huduma hiyo kwa wakati. Kwa hiyo nitoe rai sana wananchi wasisite kutupigia nambari hii kwa wakati. Tutapopata taarifa kwa wakati, manake tutakuja kukuhudumia kwa wakati.